Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na darasa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Durusu Lughati Al-Arabiyya lighairi an-natiqina biha, aljuzu al-awwal. Juzu ya kwanza, tupo katika darasa nambari 17, ad-darsu as-sabi'a ashar, somo la 17. Na kitu ambacho tunajifunza katika darsa hii nambari 17 ni al-mubtada wal khabar. Bila shaka katika darsa iliyopita 16 tulisoma hiyo mubtada na khabar na asmaul ishara, lakini katika darsa hii pia inazungumzia nukta hiyo ya mubtada na khabar. Al-abwabu al-masjid maftuhatun, milango ya msikiti ni yenye kufunguliwa. Liman hadhihi al-buyutu aljadidatu, ni ya nani majumba haya mapya? Hiya lilmudiri au hiya limudiri sharika, hayo ni ya mudiri, ya mwalimu mkuu wa shirika au ya mudiri wa shirika, yani mkuu wa shirika. Hiya hayo limudiri sharika, ni ya mkuu wa shirika. An-nujumu jamilatun, nyota ni nzuri. Na kama tulivyoeleza kwamba mubtada, inapopatikana mubtada lazima iwepo na khabar, inapopatikana mubtada lazima iwepo na khabar. Kwa hiyo hawa ni pacha wawili, lazima anapowepo huyu na huyu lazima awepo. Kwa anapopatikana mubtada lazima na khabari iwepo. Mathalan unasema an-nujumu ni mubtada, jamilatun ni khabar, kwa sababu mubtada kama tulivyoelewa kwamba ni jina ambalo linakuwa mwanzoni mwa sentence na khabar ni lile ambalo linakuja baada ya mubtada. Kwa hiyo inapopatikana mubtada lazima na khabari ipatikanike, kwa sababu ndio wanashirikiana katika kuifanya sentensi kuwa ni sahihi yenye faida. Fil hindi lughatun kathira, India kuna lugha nyingi. Aina alkutubu aljadidatu, viko wapi vitabu vipya? Hiya fil maktaba, hivi vipo ofisini. Tilka asururu maksura, vitanda vile ni vyenye kuvunjwa au vyenye kuvunjika. As-saatu alyabaniyatu rakhisatun, saa ya Kijapani ni rahisi. Hadhihi alhumuru lilfallah, yani punda hawa ni wa mkulima. Wa hadhihi alhamiru lilfallah, kwa maana ameleta jamaa mbili, maana punda hawa ni wa mkulima. Anasema aina kutubu kunna ya akhawati, viko wapi vitabu vyenu, vipo wapi vitabu vyenu enyi madada? Hiya fil fasli, hivyo darasani. Hadhihi kutubi wa tilka kutubu ukhti, hivi ni vitabu vyangu na vile ni vitabu vya dada yangu. Hadhihi makatibu tullab, haya ni au hizi ni meza za wanafunzi. Makatib ni zile meza za kuandikia, na ambao makatib ni jamu ya maktaba. Fi hadha ash-shari'i fanadiqu kathiratun, katika barabara hii kuna mahoteli mengi. Tamarin, ajib an al-asilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Aina al-kutubu al-jadidatu, liman hadhihi al-buyutu al-kabira. Abwabu as-sayyarati maftuhatun, ifijie milango ya gari imefunguliwa. Aina aqlamu al-mudarris, aina al-kilab, aina al-hamir. Kwa hiyo haya maswali unayajaza au unayajibu kwa mujibu wa darsa namna ilivyokuja hapo. Aina kutubu ya Maryam, vipo vitabu vyako ya Maryam. Aina dafatiru tullab, aina alfanadiq الصغيرة، liman hadhihi alaqlam aljadida, ni za nani kalamu hizi mpya. Anasema hawil almubtada fi kulli min aljumal alatiyati ila jam'in, ibadilishe mubtada katika kila moja katika sentensi zifuatazo kwenda katika jamaa. Maana hapo mubtada imekuja katika hali ya mufrad, imekuja katika hali ya umoja, kwa hiyo wewe uipeleke katika hali ya wingi. Mithal, mfano albabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa. Anasema alabwabu maftuhatun, milango ni yenye kufunguliwa. Isipokuwa kuna faida moja katika upande wa nahwu kwamba mubtada inawezekana ikawa ni wingi, Lakini wingi ambao wa vitu visivyo na akili. Kwa hiyo inafaa kuwa habari yake ni umoja wa jinsia ya kike. Mathalan tunaona hapa sema al-abwab, al-abwab ni ghairu al-aqil, kwa ni vitu ambavyo sivyo na akili. Kwa hiyo habari yake inaweza ikaja kwa jamu hivyo hivyo, au inaweza ikaja kwa umoja wa jinsia ya kike ambao kama ilivyokuja hapa maftuhatun. Kwa ni faida min jihati an-nahw. Kwa hiyo inapokuwa mubtada inawezekana ikawa ni wingi wa vitu visivyo na akili. Kwa hiyo habari yake inaweza ikawa ni umoja wa jinsia ya kike. Naam. Kama mtu hajafahamu atauliza hadha qalamun jadidun, hadha qalamun jadidun, hii ni kalamu mpya. Kwa hiyo unasema hadhihi aqlamun jadidatun, hizi ni kalamu mpya. Kwa hiyo huku jamu inabaki vile vile ambayo ni mubtada, lakini habari yake inakuja kwa umoja wa jinsia ya kike. Pia unaweza kuleta katika jamu taksiri, maana hali zote mbili inawezekana. Au unaweza ukaleta katika hali ya jamu taksiri, mathalan hadhihi aqlamun jududun. An-najmu jamilun, nyota ni nzuri. Kwa unasema an-nujumu jamilatun. Kwa hiyo kanuni ya kuizingatia ni hiyo. Unaweza ukaleta katika jamu taksir au unaweza ukaileta katika umoja wa jinsia ya kike. Yani huku wingi ambao ni mubtada ni li ghairu al-aqil, kwa asiye na akili. Kwa hiyo habari yake inafaa kuwa ni umoja wa jinsia ya kike. Lakini kama itakuwa mubtada lilaqil, yani imekuja kwa wingi wa jinsia ya kike wenye akili, kwa pia na habari yake inabidi iwe ni ya wengi wa jinsia ya kike wenye akili. Dhalika kitabun qadimun, kuna kwa tilka kutubun qadimatun, vile ni vitabu vya zamani. Kwa nahisi hivyo, kama mtu hapo ataelewa atamalizia mwenyewe. Kwa hiyo maelekezo ni hayo, kwa unabadilisha tu huku hivyo. Hadha darsu sahlun, somo hili ni nyepesi. Hadha aljabalu ba'idun, dhalika aljabalu ba'idun, mlima ule upo mbali. Hadha almaktabu maksurun, meza hii ni yenye kuvunjwa au yenye kuvunjika. Hadha masjidun jamilun, huu ni msikiti mzuri. Hadhi sa'atun rakhisa, hii ni saa rahisi. Tilka at-ta'iratu kabiratun, ndege ile ni kubwa. Hadha talibun jadidun, ni mwanafunzi mpya. Unaona, kwa unakuwa hapa haulai tullabun jududun, haulai tullabun jududun, kwa sababu liluqala, kwa tunaileta katika hali ya jamu taksir. Dhalika ar-rajulu alimun kabirun, kuna kuwa ulaika ar-rijalu ulamaun kibarun. Hadha an-nahru kabirun, kuna kuwa hadhihi al-anharu kabiratun, kwa sababu lighairi al-aqil. Anasema nukta ifuatayo, dha fi al-amakin al-khaliya fi ma yali akhbaran munasiba, weka katika sehemu zilizo wazi, fi ma yali, katika ifuatayo habari zenye kuendana. Maana hapa zimekuja mubtada, wewe ziweke habari ambazo zinaendana na hapo. Albaitu najaza hapo, kama albaitu jamilun jaza. Wa an-nujumu nyota, kama an-nujumu mathalan an-nujumu baidatu, nyota zipo mbali. Wa an-nujumu, kwa hiyo utaweka habari ambayo ni munasib inayoendana na hapo. Albabu mlango, alqalam, albuyutu, alabwabu, alsayarat, almindil, alfanadiq, mahoteli, altulab, alqumsan, kanzu. Hati jamaa alkalimati alati, yalete wingi wa maneno yafuatayo. Maana hapa imekuja katika hali ya umoja, wewe yalete katika hali ya wingi. Babun kwa abwabun, baitun, najmun, qalamun, himarun, sarirun, nahrun, sayaratun, kalbun, ta'ira, darsun, bahrun, kitabun, qamisun, darajatun, daraja baiskeli, haqlun shamba, jabalun mlima. Kwa haqlun na kuwa huqulun, jabalun na kuwa jibal, wingi wake. Kwa hayo mengine ni maarufu, sasa ushasoma hapo nyuma, utajaza hapo, utajibu. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Asharika ambao ameweka jim, jim inaashiria jamu, wingi wake ni sharikatun, mashirika. Mudiru sharika, mkuu wa shirika. Rakhisun, raisi. Alqamis jamu ni qumsan, kwa alqamis ni mufrad umoja, wingi wake ni qumsan, kanzu nyingi. Na insha Allah taala tutaishia hapo, tutakuja kuanzia darsa nambari 18.
Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.